Makianga.
Mambo.
Poa. Mzima.
Unauliza jibu?
Eh?
Unauliza jibu au unauliza swali?
Nauliza swali unijibu.
Basi kama unauliza swali ni kujibu kama ulivyoona ubaoni.
5-0.
Unauliza jibu 9 jumla.
Jumla 9-0 jamani.
Mayele mara pili anachukua nani?
Hat-trick.
Mpira.
Ondoka na mpira tena.
Unauliza jibu.
Bana.
Ndio historia tunaijenga. Hii historia. Mara kwanza kachukua mpira kaondoka nao. Hii mara pili. Yaani kwamba wajiandae CAF kwa kwamba msimu tunaenda nao mpaka Yanga tunapofika hatua finali, basi mipira yote ishaisha.
Zinaendeleza hat-trick. Yaani zitakuwa zinaendelea tu.
Sasa unauliza jibu. Yoyote utakutana naye hat-trick inaendelea kwa Fiston kama Mayele.
Wanasema mmewaonea tu hawa. Wanasema mmewaonea lakini huko eti mtapigwa nyingi.
Angeonea angefika katika mashindano kama haya. Yes, bingwa na mimi bingwa. Tumekutana wote mabingwa, haonewi. Anajionea yeye mwenyewe tu.
Wewe mkali yeye pia, yeye kazidiwa uwezo tu, si ndio eh?
Yaani mimi mkali zaidi ya yeye kwa sababu kutokana kwamba sisi wote ni mabingwa, lakini tumekutana sehemu hii moja, utake usitake lazima ushiriki mashindano Champions League. Kwa hiyo amekutana na mtu ambaye kamzidi uwezo. Kwa hiyo ndio maana tunachukua tunabeba tu. Sio huyu hata atakayekuja mbele yetu. Awepo St George, sio awepo sio Al Hilal, sio nani yoyote ile. Sisi lazima tusilimishe yoyote atakayejitokeza mbele yetu sisi. Sisi tunakandamiza tu. Yaani mwendo wa kukandamiza, mwendo wa kukandamiza.
Ni kwa namna gani wachezaji wanakupa furaha?
Asi unaona jinsi wanavyonipa furaha. Furaha yangu ni magoli tu. Magoli ndio furaha inanipa mimi. Simwangalie ukafanya hivi, usijue ufanya kipi. Mimi nachoangalia ni furaha yangu kwamba ni magoli. Ndio ambapo kinachonileta hapa kwa Mkapa. Au napoenda sehemu aina yote kwenda kuiangalia Yanga, ndio furaha yangu mimi magoli tu nahitaji mimi. Na ndio maana kipindi cha kwanza hatujapata, tulikuwa tunamwangalia nini? Tukawa tunajishaua, si unajua? Yaani tunajishaua yani. Yaani ile tusioneshe uwezo mapema ili asije akatoa timu. Sababu tungemtia 5 mara kwanza, kipindi cha kwanza ina maana pili asingetia timu. Ni watu yani kama tumejishongondoa ili hata mpinzani asijue kwamba tunacheza vipi. Alafu kipindi cha pili kwamba tumemuonesha uwezo kwamba sisi tunaweza, tulikuwa tumwambia wewe mtoto mdogo yako minepi, tulia, sisi wakubwa tukuonyeshe mpira jinsi unachezwa vipi.
Nini siri ya kipindi cha pili?
Asili ya kipindi cha pili, asili kama hiyo umeviona uwanjani, si hamna siri. Siri ni ndani kwamba wewe na mume wako hapo uwanjani hamna siri.
Wewe umesema kwamba kipindi cha kwanza mnaacha, hata tuliona mechi ya kwanza ile mkiwa ugenini, kipindi cha kwanza ilikuwa hivi hivi kama ilivyokuwa leo. Na mwisho wa siku kipindi cha pili ikawa 4-0. Na leo ndio ilivyokuwa na 5-0.
Sawa. Sawa, amu ya kwanza tulikuwa kwao kule Sudani. Hapa tuko Tanzania. Kipindi cha kwanza Sudani tulionyesha uwezo kwamba kipindi cha kwanza kwamba walituzidia kwa sababu walikuwa warefu wengi. Umeelewa? Cha kwanza kule kwa tulipocheza Sudani na kutokana na ile pipu ya mabomu yao yale ndio ametuchanganya kumpiga goli 4. Kwa hiyo tumerudi Tanzania tumeonyesha uwezo kwamba sisi tuko vizuri zaidi na uwezo tumeonyesha kwamba goli 5. Kwa hiyo inaonyesha ishara ambayo tutakutana mbele tu sisi tutamkanyaga, tutamgandamiza.
Kila mwana Yanga unakutana naye sasa hivi anakuambia sisi tunatamani tufike nusu finali hata kombe kabisa tuchukue. Maki, wewe unasemaje?
Mimi niseme so nusu finali tu wala so robo finali. Hii msimu inaonyesha ishara kwamba kuchukua kombe
Kabisa yani.
na kushiriki klabu bingwa ya dunia. Yaani baina ya Dar es Salaam Young Africans na timu ambayo nitakutana naye. Sitegemei nitakutana na timu gani.
Kwa wale waliokuwa wanasema kwamba Yanga mwezi ambao watakaoingia katika mashindano haya ya kimataifa ndio mwezi huo huo watatoka, una neno gani kwao?
Yanga hawezi kutoka sehemu aina yote. Sisi tuko bado tunaendelea. Wimbi bado ipo, wimbi linaonekana. Unajua dalili hata za mtoto zinaonyesha kwamba anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa lazima aoneshe ishara kwamba aseme ng'aa. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda ina maana tayari kwamba hii inaonyesha support, kwamba inaonyesha historia kwamba msimu huu lazima tupo juu, ambapo lazima tulichukua ile kombe ili tuwaonyeshe wale wenzetu wa pembeni ambao walosajili wachezaji takataka tu ambaye eleweki.
Hamna bwana.
Ile takataka simuona tajuzi magoli aliyofunga kule aliyocheza na nani na Tanzania Prisons.
Wachezaji wazuri tu.
Mtu kapiga cross imeenda nje, mtu katia kati, Mkude kaingiza wavuni, wamesema goli.
Aziz Ki anaendeleza ubabe. Na Mtibwa katia kambani. Leo katia kambani.
Yani ndio inaonyesha ishara kwamba funguo tayari ishafunguliwa. Sababu kipindi kile alikuwa anatuuliza funguo iko wapi, akili iko wapi? Tukaambia kwamba gorofa la 10 mfuateni. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kiti tayari kashafungua funguo kwa Mtibwa, na hii bado anaendeleza wimbi na bado itaendeleza wimbi, yani mpaka ligi kuu NBC na mpaka klabu bingwa barani Afrika. Hii ndio inaonyesha kwamba Aziz Ki kwamba hajaja kutembea hapa Tanzania, akaja kuonyesha uwezo kwamba mimi nachezea timu kubwa na lazima uwezo nionyeshe na nia ninayo kutoka na timu yenye ubora mzuri, yenye wachezaji wazuri, waliosheheni kila idara zote, Wenye viwango vya TBS. Ndio maana uwezo unaona Aziz Ki lazima aonyeshe tu mfano unavyoona leo.
Sawa bwana Maki, mimi nikutakie kila la heri, mapumziko mema.
Hamna pa mapumziko bila sasa napumzika vipi wakati
Bila nini?
nani na Kisinda kuna TK Master tena kuna nini?
Kwa hamna mapumziko.
Unauliza jibu tena.
Leo unaenda kupumzika?
Kupumzika sana nitapumzika, sio kwa TK Master tu, sila Kisinda.
Sisi atafanyaje tena? Atafanyaje?
Bwana leo bwana nani alipigiwa simu?
Nani?
Onyango.
Akaambiwa nini?
Halo.
Kwanza akapigiwa simu na nani?
Amepigiwa na nani? Onyango. Kisinda kampiga simu Onyango.
Mazungumzo yao yalikuwaje?
Halo, hey. Habari.
Kisinda huyo?
Onyango, we nani? Kisinda anamuuliza, mimi TK Master Tuisila Kisinda. Wewe umetokea wapi? Anambia nimetokea wapi? Nimekuja timu tajiri. Sasa kule vipi? Kumeshindikana? Hapana. Timu yenye uwezo lazima nije. Sasa nani Onyango akasema sasa mimi nitaka niondoke. Sasa wewe umekuja itakuwaje? We uondoke uende wapi? Tulia hapa hapa Simba. Hapana, haiwezekani. We uende wapi? Mimi ndo TK Master nishaingia. Sasa baba, kwani wewe ndo tayari kwenye ile orodha yako ushaingiza kwenye mechi ya kimataifa na ligi kuu NBC? Mimi tayari. TFF wenyewe amesema huku tayari matatizo yote tumemaliza. Kisinda akamuuliza, vipi? Tarehe 23 tulikuwepo.
Mwezi wa 10 kwenye dabi.
Onyango mwenzako Onyango akasema, ngoja kidogo nipe dakika 2 nitakupigia simu. Akakaa kimya. Ngoja nitampigia bosi wangu nitaelekeza. Halo. Halo Mo.
Piga simu kwa bosi.
Halo Mo.
Jamani.
Bosi, kwa nini umeniacha kuna unaniletea matatizo tena? Wewe nimekwambia tulia, usiogope. Unamwogopa nani? Haya bwana, basi ngoja mimi nirudi kidogo nimpigie Mgunda niulize kuhusiana na mechi ya tarehe 23. Halo kocha Mgunda, unasemaje? Onyango mzee wangu. Bwana vipi tarehe 23 mimi nitacheza? We, hapa lazima ucheze. Kisinda rudishwa jibu. Halo Kisinda. Wameniambia kwamba mimi tarehe 23 nitacheza dabi. Kwenda kwa utacheza eh? Kisinda. Utacheza eh? Wameniambia lazima nicheze. Aha. Sawa sawa. Mimi nitafanya kama vile nilivyokufanya. Nilivyokulambisha nyasi. Hii leo narudia tena. Lazima nikuza. Hapana, mimi sitaki, nataka. Hapana, huwezi kuondoka. TFF wamesema wewe ni mchezaji halali wa Simba. Baki hapa na Kisinda yupo, utamjua tarehe 23.
Na una salamu zake.
Hii Mayele tuisila Morrison Kisinda wanatokaje tarehe 23? Wanatokaje kwa Mkapa? Mtoto mdogo yake mina pioyo, mtoto mdogo yake mina pioyo, ile michezo anoicheza Kisinda sijui kina nani wala walikuwa pembeni. Kisinda kashamaliza, hamwezi kucheza na sisi oyo. Mayele anasemaje? Sisi tena.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.